Kugura muungano wa Kenya Kwanza na kurejea katika chama cha ODM. Katika mkutano wa wajumbe wa ODM Kwale, Juma Boy ameomba msamaha kwa uongozi wa chama cha ODM kwa kwenda kando na kanuni za chama hicho na kukaribishwa tena katika chama cha ODM na Raila Odinga na wajumbe wengine. Juma ameahidi kuwa mstari wa mbele kuendeleza sera za chama hicho katika mkutano uliosheheni semi vikali, viongozi wa ODM wakimkashifu Rais Ruto kwa ongezeko la gharama ya maisha.
Kwa siku ya nne mtawalia, Raila Odinga ambaye ameweka makao eneo la Pwani alitua kaunti ya Kwale kwa mkutano wa wajumbe wa chama cha ODM.
Ingia kwa Baba Raila, twaingia we duniani.
ODM kikiwa mbioni kuwasajili wanachama wapya na kujiweka imara eneo la Pwani ambalo kwa muda sasa limekuwa ngome ya kisiasa ya Odinga. Ndani ya wajumbe wa ODM, uwepo wa seneta wa Kwale Juma Boy Juma ulidhihirika rasmi na haikuchukua muda kabla ya Boy kuwa mwanamume jasiri na kutangaza kurejea chama cha ODM kutoka muungano wa Kenya Kwanza aliyokuwa ameelekea.
Wanachama wenzangu, naomba msamaha kwa moyo wangu mmoja. Nimewakosea najua, lakini hata kama nimewakosea mwana wenu, nimerudi nyumbani nasema poleni kwa ndugu zanguni. I love you all. I love you all. I love you all. I love ODM. Baba, nakuomba tena unisamehe mimi mwana wako.
Juma akiomba msamaha kwa uongozi wa chama na kwa wajumbe kwa jumla kwa kujiunga na Kenya Kwanza, akilakiwa kwa shangwe na nderemo chamani.
Asanteni na Mwenyezi Mungu awabariki. Asanteni. Santa kwa kunisikiza na kunisamehe mimi mwana wenu. Mwana akikosea mara ya kwanza huwa ni kosa, mara ya pili huwa ni kusiri. Asanteni sana ndugu zanguni wa Kwale. Asanteni sana. Mungu awabariki. Asanteni sana. Tutakuwa kipamoja, tutatembea pamoja, na kama mimi ninakosea, pana pahali ninakosea, njooni mniambie ndugu zanguni.
Sasa ametangaza kuwa mahiri katika kuendeleza sera za chama hicho.
Nawaahidi, kwa sababu nilikuwa nimeongea na mwenyekiti, nitawaita hivi karibuni nyote delegates tukufanye mkutano, niwapatie chai yenu. Asante, asanteni sana, asanteni sana. Baba, nimeshukuru sana kwa sababu siku ya leo wanachama wamenisamehe, na mimi ni Mkwale, nitabakia ODM, nitakufa ndani ya ODM.
Viongozi wa ODM wakitumia jukwaa hili kumrushia vijembe Rais Ruto, wakimkashifu kwa kusambaratisha uchumi na kuongeza gharama ya maisha.
Tangu hao jamaa waingie kwenye hatamu ya utawala, si maisha imekuwa mbaya zaidi? Gharama imepanda japanda, bei ya unga hapa iko chini, bei hapo iko namna gani? Na ya sukari je? Ya petroli?
Na wananchi wa Kenya wanalia kila pembe. Serikali imekuwa serikali ya ahadi, ahadi baada ya ahadi.
Mheshimiwa Raila ametupigania taifa hili la Kenya. Mheshimiwa Raila ni mkombozi wa mambo mengi. Hata hii pesa ya ruzuku ya ngafu ambayo tunaipata leo, kama si Mheshimiwa Raila kuleta katiba ya kina mama wasimame, kina mama wamekuwa marginalized, kina mama hawachaguliwi.
ODM kimeendelea kujiimarisha mashinani, kujiweka imara kabla ya uchaguzi wa urais mwaka 2027. Henry Tende Anyula, Look Up TV.
Rais William Ruto ameendelea kupigia debe mradi wa serikali wa nyumba za bei nafuu, akisema kupitia mradi huo tayari umewapa ajira watu 130,000. Aidha, Ruto amesisitiza kuwa serikali